Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile ratiba ya michuano mikubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo imeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake ya TPLB kuelekea katika msimu mpya wa mashindano 2025 2026 ambapo ligi kuu inarejea tena. Tunashuhudia tayari wameshatoa ratiba kamili ambapo ligi hii tunaona itakwenda kuanza mara baada ya mchezo wa fainali wa ngao ya jamii kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kucheza mchezo wake wa fainali wa ngao ya jamii ambapo kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa mwezi Septemba tarehe 16 majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona kwa upande mwingine ligi kuu Tanzania bara itarejea rasmi Septemba 17. Kwa hiyo vilabu kwa sasa mbalimbali vipo katika maandalizi kuelekea katika msimu huo mpya wa mwaka 2025 2026. Bwana, kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza ratiba kamili kuhusiana na michezo hii, kwa upande mwingine, wewe kama ni mdau wa michezo unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kututabiria, je, kuelekea katika msimu ujao ni klabu gani ambayo unaiona ina nafasi kubwa ya kwenda kubeba ubingwa kwa msimu wa mwaka 2025 2026? Na kama unaamini timu yako itakwenda kubeba ubingwa, basi like video yetu na kutuambia kwenye comment section timu ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa kuelekea katika msimu mpya 2025 2026. Sasa kuelekea katika msimu mpya wa mashindano, na hii ndiyo michezo mitano ya kwanza kwa upande wa bingwa mtetezi wa kombe hilo. Hapa tukienda kuongelea timu ya soka wananchi, hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mara baada ya kuifahamu michezo mitano ya kwanza, tutakwenda kuangalia ile dabi yao ya Dar es Salaam dhidi ya Azam itakwenda kuchezwa lini, na bila kusahau tutakwenda kuangalia Kariakoo Derby watakwenda kucheza dhidi ya watani wao Simba, tutakwenda kuangalia watakwenda kucheza lini. Mechi ya kwanza ya klabu ya soka Yanga Sports Club inatarajiwa kuchezwa Septemba 24 ambapo Yanga watakuwa kucheza dhidi ya Pamba Jiji kutokea mkoani Mwanza, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ndio uwanja wa nyumbani ambao Yanga wamechagua kuutumia. Mara baada ya Yanga kumaliza mchezo huo, watalazimika kusafiri kuelekea mkoani Mbeya ambapo Septemba 30 klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City kutokea pale mkoani Mbeya, timu ambayo imeweza kupanda daraja katika uwanja wa Sokoine ndio mtanange utakwenda kuchezwa. Lakini mara baada ya mchezo kumalizika, mechi ya mzunguko wa tatu Yanga wanatarajia kuicheza Oktoba 29, ambapo mechi watakuwa katika uwanja wao wa Benjamin Mkapa wakialika Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, ambayo nao pia imetoka kupanda daraja. Na mara baada mechi hiyo kumalizika, mechi ya mzunguko wa 4 Young Africans wanatarajia kuicheza Novemba 1 mwaka 2025, ambapo Yanga watakuwa tena katika uwanja wa Sokoine Mbeya wakicheza dhidi ya Tanzania Prisons. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, mechi ya mzunguko wa 5 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuicheza jijini Dar es Salaam katika uwanja wao wa Benjamin Mkapa dhidi ya KMC, mchezo ambao utakwenda kuchezwa Novemba 4 mwaka 2025. Kwa hiyo ndio michezo mitano ya mzunguko wa kwanza kwa upande wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Lakini katika zile mechi za dabi, ikumbukwe Yanga na dabi mbili, Kariakoo Derby na Dar es Salaam Derby. Dar es Salaam Derby inaikutanisha Azam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Football Club. Kwa hiyo mechi ya kwanza Yanga watakuwa ugenini dhidi ya Azam pale katika uwanja wa Azam Complex, lakini tarehe bado haijaweza kuwa confirmed. Lakini mechi ya mzunguko wa pili ya Dar es Salaam Derby, Yanga watakuwa wenyeji katika uwanja wa Benjamin Mkapa Mei 14, 2026 dhidi ya Azam Football Club. Lakini kwa upande wa Kariakoo Derby fahamu, mechi ya kwanza Yanga watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni, Yanga akiwa mwenyeji dhidi ya mtani wake ambaye ni Simba Sports Club. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, basi dabi nyingine dhidi ya watani wao Simba ndiye atakuwa mwenyeji, ambapo mechi itakwenda kuchezwa mwakani Aprili 4 2026. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba ya michezo ya Yanga Sports Club katika kalenda mpya, ambapo tumeweza kukuambia michezo mitano ya kwanza, bila kusahau zile mechi za dabi ambazo Yanga atakwenda kuzicheza kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2025 2026. Shuka kwenye comment section katuambie kwa ratiba jinsi ilivyo. Je, Yanga anao nafasi ya kuweza kutetea ubingwa wake? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.